Ulisema tano kama utani utani.
Kwa Simba na kwa Yanga na Al Ahly leo kuna mnara mwingine. Yaani leo kuna zaidi ya goli 3, Al Ahly imechoka. Na baada ya mechi mnitafute, nipo haina mbaya.
Shukrani. Haya, msuli unaanguka. Kitu ndani.
Una suspender shekhe. Una suspender nimeushikilia. Unajua sisi ni wakandaziwa, haya mambo sio tamaduni zetu. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri.
Lazima ujipange. Unaweza ukafanya hapo.
Bwana chuma ikaanguka. Ila sema nini?
Chuma chafua hali ya hewa.
Sema nini? Mwanangu Yanga wana vitu fulani amazing sana.
Una enjoy.
Toka ninakopita wananishangilia. Oya, so poa.
Watu wanajiuliza nani au Tabulele katua.
Salute. Huyu ni nani? Yaani wananijua MCHOME. Oh my God, it's so amazing. Salute.
Bana popo.
Haina mbaya kaka.
Take watapigwa, wasitake watapigwa. Yaani wachague tu. Kwetu sisi kuelekea mchezo huu wa leo ni kwamba matokeo ni kuchukua pointi hizi ambazo ni za muhimu, na ndio maana unaona kwanza leo hii, unajua maendeleo siku zote hayana chama. Nadhani umemuona mwana Simba naye amekuja kutunga mkono, na insha Allah panapo majaliwa National Ahly inakuwaje matokeo leo?
Yaani kwa vyovyote akubali afungwe, akataa afungwe. Yaani leo inabidi Al Ahly afungwe, afungwe, afungwe. Ili nchi iwe na amani, furaha iwe na amani. Yaani tuwe na furaha wananchi, uwe na uwezo wa kutembea usiku na nini, kila kitu kiwe sawa. Inabidi Al Ahly afungwe. Na Al Ahly insha Allah, Allah zakajalia akafa tena high five.
Kwa hiyo niseme kwanza kabisa naomba nitoe credit kubwa sana kwa Sheria Ngowi, anatuheshimisha. Hii jezi ambayo unaiona hii ya dark blue ni nyara ya serikali. Nikisema nyara ya serikali inamaanisha kwamba katika kuunganisha hii jezi nyuzi ambazo zimetumika ni nyuzi za hariri, na vile vile kuna unga unga wa pembe za ndovu ambao umewekwa kwa ajili ya kuunganisha hii jezi. Kwa ni kwamba credit kubwa sana kwa Sheria Ngowi ni kwamba hii jezi mimi nadhani hata ukienda ukweni hamna haja ya kusema kwamba sijui nilipe mahali. Au unaonaje MCHOME?
Kabisa. Yaani unajua tofauti ya Yanga na Simba au sisi Simba na hawa, sielewa. Hawa wana kit supplier, wana designer. Umeelewa? Simba sisi tuna kit supplier ambaye ni Sunderland. Designer wetu hajulikani. Unanielewa vizuri? Ndio maana Mo Extra inakaa hapa, inakaa hapa, inakaa mabegani, inakaa mgongoni, inakaa kila mahali. Jezi ambazo hata tajiri mwenyewe hazivai.
Sasa tukiachana na swala la jezi, tuzungumzie kwa uchache mchezo wenyewe wa Ahly dhidi ya Young African. Huu inakuwa ni mchezo wa saba leo Young African kucheza dhidi ya Ahly. Mara ya kwanza Young African kukutana na Ahly kwa mwaka 2009. Yanga anakufa goli 1 hapa, Misri anakufa goli 3. Wakakutana tena 2014, Young African alishinda hapa, kule akaenda akafa goli 2-1. Mchezo mwingine wakaja kukutana 2016 hapa 1-1, kule Yanga akapoteza kwa goli 1.
Ngoja niukatishe ndugu mwandishi.
Huu ni mchezo
Ngoja niukatishe. Zama zote hizo engineer alikuwepo, alikuwa hayupo?
hakuwepo.
Leo Yanga anashinda. Sikiliza nikwambie, chairman wa vilabu yuko hapa. Chairman wa vilabu, unasemaje Yanga na historia zao? Iko hivi, Yanga ile sio Yanga hii. Mimi nawakubali sana watani zangu. Wametupiga 5, lazima tuwaheshimu. Kama ameweza kutupiga sisi 5 na sisi Al Ahly akashindwa kutufunga, kwa nini leo Yanga asishinde? Na ndio maana leo mimi nampa uhakika sana kwamba yeye ametuua sisi 5. Sisi Al Ahly sisi alishindwa kutufunga mechi 2 mfululizo. Tukasuluhu 2-2 1-1. Na ndio maana leo Al Ahly naamini kwa lolote atafungwa kwa sababu quality anayoonyesha ni ya kawaida sana kwenye mashindano haya.
Jambo lingine kwamba kuelekea mchezo huu na michezo iliyopita Young African, huu wanaingia mchezo mpya kabisa zaidi ya miaka 6 toka walipokutana Young African dhidi ya Ahly kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo wanaingia kwenye mchezo mwingine mpya kabisa. Wachezaji kwa asilimia kubwa Young African ni wapya, wachezaji wa Ahly kwa asilimia kubwa ni wapya. Kwa hiyo wanaenda kukutana watu wapya, wageni kwa wageni. Ukiachana na matokeo Young African aliyopata dhidi ya Sierra Belouizdad.
Wachezaji wetu.
Godi wasemaji alisema ukipiga msuli kama hivi ndani usiweke kitu chochote. Wewe
Ndani hamna kitu. Sema tu ndio siwezi kukuonyesha, lakini ndani hamna kitu. Labda ukitaka niruke ruke uone mali zina sawa.
hamna kitu.
Lakini ndani hamna kitu.
Mwarabu anakupa ngapi leo?
Mwarabu tumemwandalia kipigo cha udhalilishaji.
Lishaji.
Hajawahi kudhalilika kwenye ardhi ya Tanzania. Hajawahi kupigwa kipigo kikali. Leo Mwarabu dozi tuliomwandalia ni dozi nzito kweli kweli. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kushangilia magoli. Tumekuja kushangilia mpira mzuri. Tumekuja kupata raha zile ambazo wenzetu wanazikosa. Tunataka tuweke utofauti kati ya Young Africans na vilabu vingine. Unajua Young Africans ni klabu ambayo inapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani mbele ya mashabiki wake Yaani mashabiki ambao ni mashabiki bora barani Afrika.
Barani Afrika.
Unazungumzia mashabiki wa mashabiki wote barani Afrika.
Barani Afrika.
Kwa sababu president wetu unazungumza ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Mwenyekiti wa vilabu
Kwa hiyo automatically kabisa inakuja kwamba kama yeye atakuwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, basi ujue hata tajiri yetu GSM ndio mwenyekiti wa matajiri barani Afrika wa vilabu.
Ah.
Automatically, yani kwamba hata huyu Mo Dewji si nani, Katumbi nani, mwenyekiti wa GSM.
Oh. Kuanzia sasa hivi
wa official.
Yani hiyo utake usitake ndio iko hivyo.
ndio iko hivyo.
Mashabiki hivyo hivyo. Sisi ndio wenyekiti wa mashabiki wote wa vilabu barani Afrika.
Yeye
Wasemaji ndio mwenyekiti wa wasemaji Ali Shabani Kamwe wa wasemaji wote wa vilabu barani Afrika. Unataka hivyo, tumekuja leo kwa ajili ya alama tatu.
mmekuja na limeandikwa waziri wa ulinzi amepiga kidogo.
Huyu ni waziri wa maji.
Hii ni koki au ni nini?
Ha?
Hiyo ni koki au ni nini hiyo?
Ipi?
Umekuna nini?
Hii ya kulia mambo yetu. Yaani leo Mwarabu ananyoshwa bila tabu.
Ah.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nakupa kuanzia 2 kwenda mbele.
Eh. Hiyo umeweka nini ndani huko?
Mambo yangu
Mambo yako. Hiyo kofia ndio unahitaji hiyo.
hii kofia sakata ubwabwa hii.
Sakata?
Sakata ubwabwa.
Sakata ubwabwa.
Yaani ubwabwa upikwi, unachemshwa.
Eh. Hiyo umeivaa kwa mongo upi sasa hiyo? Yaani kwa mlengo upi? Kwamba ni goli 5 au ni goli ngapi?
Ukimkumbuka utaniambia.
Kwa sababu tunaambiwa uvaaji wa kofia una namba tofauti.
Nimekwambia goli kuanzia goli 2 kuendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na sasa hizi adhana inaadhiniwa, Mwarabu anakufa kwa Mkapa.
Waziri wa maji.
Yeah.
Hii ina maana gani?
Waziri wa maji, mimi mzee wa kumwaga maji Lomalisa.
Huyu ndio Lomalisa Mtambala. Wewe labda bado hujaja.
Eh.
Benjamin Mkapa ukija, ukikaa jukwaa la huyu bwana,
Eh. Eh.
Wewe lazima uloe.
jiandae kuloa.
Jiandae kuloa.
Yeah.
Huyu ana majaba yake kama 8 hivi ambayo yanajaa maji. Yaani hapo yeye kushangilia kwao kwenye jukwaa la waziri wa maji. Huyu ni Yanga on fire. Wa moto kweli kweli.
Fire. Wa moto.
Yaani akishika jagi akizama, akiibuka umemwagiwa. Akizama akiibuka. Ndio maana leo kaja na kapu la waziri wa maji.
Wa maji.
Waziri wa maji.
Hili kapu ndani yake kuna misamaki.
Yeah.
Samaki.
Humo ndani naona changu, namuona nani?
Na
Hawa ni uduvi.
Pelege, pelege, pelege.
Pelege. Kwa hiyo hapa ana chuchunge.
Chuchungi.
Huyu ni waziri wa maji. Hapa kashatoka baharini, kashawavua.
Nishavua
Anakifika pale anatia kwenye jaba, Mwarabu anapotaka atakufa, hataki atakufa.
atakufa.
wanasema kundi ni gumu, kundi lenu. Mchezo kwanza mlipoteza.
Na ndo wanaume lazima wao kwenye kundi gumu. Kundi haliwezi kuwa jepesi jepesi, unaenda tu unakimbia kimbia ili mradi. Kundi lina ushindani na kila mtu ana uwezo. Kwa hiyo kwenye hili kundi mwamba ataonekana mpaka siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Leo kundi tunataka tuliweke level kwamba linaanza upya.
Kila mtu ashinde kwake.
Yaani leo kundi tunaliweka kwamba kila mtu ameshinda nyumbani kwake, kila mtu ana alama 3, kundi linaanza upya, liko level. Sasa baada ya hapo kitakachofuatia ndio utaona utofauti kati ya Yanga na vilabu vingine.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanategemea mchezo utakuwa ni mgumu. Yanga imekuwa mna matokeo mazuri, mnacheza, mnamiliki michezo siku hizi, mmekuwa wazuri sana kwenye ball possession na nini. Lipi ambalo unatarajia siku ya leo?
Kitu ambacho leo naamini ni nguvu ya mashabiki kwenye kushangilia. Yaani kama tutajitoa kama ambavyo tumejitoa sasa, tumekubali, tumeitika kwenye wito wa misuli, tumekubali kwamba mechi hii ni ya kwetu mashabiki. Tuko tayari kumfunga National Ahly kuandika historia kubwa. Tumeshawafunga huko nyuma, lakini tupo kwenye group stage ambayo sasa hivi kila mtu anazungumza kuhusiana na National Ahly dhidi ya Yanga. Wako nafasi ya kwanza, tuko nafasi ya 4 kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki kiwanjani. Ndio maana nimemwambia ndugu yangu waziri wa maji, leo jukwaa lake lisiwe tu la kwake
Kwa haraka.
Burudani tu.
na jukwaa la majirani. Leo.